Muda umewasili, muda wa hukumu moja baada ya nyingine. Ni hapa ndani ya PMTV ambapo sisi tunakutana hapa kila jioni kwa ajili ya kuhukumu zile kesi zote za kimichezo zinazojiri katika anga zima la kimichezo. Na kama ilivyo kawaida yetu, tunakwambia PMTV tumekaa kiburudani zaidi, ambapo sisi asubuhi mpaka jioni ni mwendo wa burudani za michezo. Tuna habari zote kupitia peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama PMTV. Karibu sana. Na hii ndo jioni ambayo leo ina kesi chache lakini ngumu. Yaani ni kesi chache ni ngumu na zinahukumiwa na mahakimu wanaojua kesi zao wenyewe. Mkenge vipi? Mbona niangalie kimatamanio? Ha?
Una madashidashi yani
Nini sasa? Ona shida yani hivi ndo nini?
ile PMK nini wewe?
Sasa nini? Nipo kazini Mkenge, mniache kwanza.
Mtoto mdogo wewe.
Nipo kazini ndugu yangu.
Mtoto bado, mimi namwambia huyu bado mdogo sana. Alafu sijui huwa anielewi, sijui anielewi.
Sasa au subiri, kwani hapo unamtingisha nani hapa?
Mimi nipo nazungumza na mtazamaji wangu. Yaani mimi tunajua na mimi na mtazamaji wangu ambaye yeye mwenyewe baadaye atatoa comment yake. Kaina, you look so beautiful today.
Ah, naondoka kwenye seti tu.
Unaona wewe sisi tunaita Mkenge ni
Mimi sitaki bwana.
utaki.
Hebu tufanye kilichotuleta.
Ah, jishikilie kidogo.
Mimi nipo kazini.
Maana hauchelewi kaka.
Mimi naongea na mteja wangu. Yaani mimi ndo naongea na mteja.
Of course.
Nisimshawishi mteja wangu ili iweje? Lazima nimshawishi kinamna yoyote ile.
Of course.
Au unasema jamani wateja, nileteeni jamani.
Ya, kinamna yoyote. Kinamna yoyote. Bila shaka. Bila shaka.
Mwaka ushaisha huo.
Na bado upo mjini.
Tunamalizia mikia, huwezi jua, never know.
Ah.
Chochote
Kwamba kuna mtu
Kwamba
kinatokea ndugu yangu.
atakufanyia uokoaji.
utaolewa?
Sasa nisiolewe kisa ni mimi ndo nina kasoro gani?
Ah, we bado.
Nisiolewe.
Labda mtu akuokoe.
Miaka 18 nimevuka. Sio mwanafunzi. Tuseme ba miaka 30 naweza kuvumilia kwenye shida na matatizo.
Unaweza kuvumilia shida na raha wewe?
Wala msijali.
La. La.
Raha ndo nazitaka hizo. Kuna mtu asipenda raha duniani hapa?
Lakini umeona anavyoongea anatikisa kwato ya kushoto.
Haya bwana. Kwa raha zangu na shida gani?
Twende kazi mama. Twende kazi.
Sawa jamani, tuwazoe tu ndo ndugu zangu. Huyo ni Abdul Mkeyenge, Abduli Mkeyenge.
Abdullah.
Ukienda Google ukiandika hivyo unipate.
Nakupata vizuri sana wewe tu hapa ile picha yako ya kitenge ile.
Ya fule sio mimi.
Ah, wapi?
Sema kaka pale uligafilika.
Yule sio mimi yule.
Eti kuna ile
AI. AI. Watu wa medit.
Mimi hata simjui nani yule.
wamemtengeneza.
Mimi simjui ni nani. Mimi sio mimi yule.
Watu wa medit.
Mimi simjui ni nani yule.
Hujawahi kuvaa kitenge, hujawahi kuvaa kitenge maisha yako.
Kitenge mnivae.
Kama umetoka nani?
We. Ile kama kutoka Uyui.
Jamani sio mimi.
Uyui, unakuja Uyui kwa kina Juma Shabani, fanya wote bora.
Juma Shabani tuambia sema Toyota X-Trail, anakuambia Toyota X-Trail. Anambia kaka yale sio
Ya
Kutoka Uyui.
mayai.
maya.
Yale sio mayai.
Haya bwana, hii ni Mahabusu ya Michezo na kama ilivyo kawaida yetu sisi tayari tumekwisha anza safari ya kwenda kuhukumu kesi moja baada ya nyingine. Lakini kukumbushe kwamba tupo na PMBet. Licha ya PMBet ndani ya Super Sport kwa ajili ya michezo ya kubashiri, wenyewe na Royal Plus kwa ajili ya michezo ya kasino. Moja baada ya nyingine nitakusogezea siri zake na mazuri yanayoendelea huko, lakini ikukumbushe wiki hii ni wiki ya michezo kweli kweli. Leo ni siku ya kumfunga paka kengere. Yaani leo tunaenda kumnyamazisha mtu leo. Arsenal, ukiwa kama shabiki wa Arsenal na kupa odds bwana. Leo nenda kaue mtu, jipe ushindi pale kupitia www.pmbet.co.tz ama michezo mingine mbalimbali unaweza kubashiri ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa wale ambao wanatumia simu ndogo, una nafasi kubwa kujishindia gari pamoja na pesa kila wiki. Lakini kesi zinaendelea, si ndivyo?
Of course.
Kule Algeria bwana, nimeona hapa ripoti kutoka kwa mashine ya kuongea kama leo alivyosema, kuna vitu vya kumnyamazisha mashine, ila sio akitaka kuzungumza jambo lake.
Wakati.
Anakuambia amefika salama. Wamefika wapi? Nimesahau wamefika wapi sijui.
Dubai.
Dubai. Ile ni Dubai au ni wapi sijui?
Uturuki.
Uturuki, yes. Una kitu, una kitu. Wamefika salama Uturuki, wanaelekea Algeria. Pengine labda safari ya Wekundu Msimbazi tunaiona kinamna moja ama nyingine inaenda kwenda kutimia sasa. Lakini Ahmed huyo huyo alikiri kwamba wanauona ugumu sana licha ya kwenda kukutana na timu ambayo na wao pia tuseme na ushindi mchezo wao wa mwisho, na wao wameibuka na ushindi na wanafanana pia matokeo.
Wameibuka na ushindi.
Ina maana kuna kitu 1-0.
Moja bila, moja bila.
Yes.
Wale wameshinda ugenini au wameshinda nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo ina maana hapa kuna kitu ambacho kinaenda kutengeneza ugumu. Pengine ni mchezo wake wa kwanza naye nyumbani akapata alama 3, na mnyama naye anataka kubaki na alama 3 kwa ajili ya kujiweka sawa na salama katika kundi lake. Tunaitafsiri vipi kauli ya Ahmed Ally ya kwamba licha ya ugumu wa Constantine lakini bado wanamjipanga na wanaiona kabisa nafasi ya kurudi na ushindi hapa nyumbani?
Mimi nafikiri ni tahadhari ambayo Simba wanapaswa kuchukua. Hakuna lolote lile ambalo linaweza likawasaidia katika mchezo huo wa Jumapili dhidi ya tofauti na tahadhari.
Ndio.
Mchezo uko Jumapili tena ni away, unajua saa 4 kamili usiku, ambao mimi naamini
Nini saa 4 saa 1?
Saa 1.
saa 1
Saa 1 kamili usiku.
Yanga ndo saa 4.
Ni Young Africa wanacheza saa 4 usiku.
mechi Yanga ni saa 4. Yes, unafanya vitu vyako vyote, ikifika hiyo saa 1 unakaa kwenye TV na kuona nini ambacho Simba wanaenda kufanya.
Ndio.
Of course, tabia za timu za kutoka kaskazini tunazifahamu. Intensity haipo tu kwa wachezaji wa wapinzani kiwanjani, lakini ipo hadi kwa mashabiki, kwa sababu ligi yetu ukitazama ni ligi ya 6, si ndio, kwa ubora Afrika, kwa namba zilizopo.
Ndio.
Ukianzia mtu wa kwanza, wa tatu mpaka wa nne ni watu kutoka kaskazini, labda wamepishana tu, atakuwa Algeria, kama sio Algeria atakuwa Misri, kama sio Misri anaweza kawa Tunisia, kama sio Tunisia anaweza kawa Morocco.
Ndio. Morocco ya.
Unaweza kuona kitu gani ambacho kipo, na hata tabia timu huwa zinafanana.
Za uendeshaji wa klabu.
Sio za uendeshaji wa vilabu, yani vya mashabiki wao na timu.
Okay.
Tulichokiona kwa Simba dhidi ya Al Ahly ya wale nani wale
Al Hilali Tripoli.
Al Hilal ya Tripoli, kuna kikundi cha kilikuwa Flame Boys.
Yes.
Huenda Jumapili tukaiona Flame Boys kutoka Algeria. Mashabiki wamechizika na soka, wanapeleka message kwa wachezaji wao kiwanjani.
Sana. Kwa wachezaji wao.
Na wenzetu, aina ya matokeo ambayo yanaendelea kwenye mechi, kuna nyimbo za kuhamasishana. Jamani, labda tumeweza dakika 15 hatujapata goli, dakika 30 hatujapata goli, tumeenda half time hatujapata goli, tunarudi kipindi cha pili, dakika 15 za kwanza imekuwaje, dakika hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao usitegemee kuona mshabiki wa timu za Mwarabu anaenda kiwanjani amekunja mikono yake hivi anasubiri goli liingie
Ndio
Au kavaa suti.
au ashangilie tobo na kanzu.
ashangili.
Huyo sio Mwarabu. Kuna watu wamechizika au kavaa suti, wamechizika na sio kiasi ambacho wanavua hadi mashati wanapeperusha.
Au kuvaa suti uwanjani.
Wanapepea tu na muda wote wapo hai hai.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi ngumu ambayo Simba inaenda kucheza.
Sana.
Tahadhari ndio kitu kikubwa anapaswa kuingia nacho.
Ndio.
Lakini ukisema sijui sisi Simba, nyinyi Constantine mtuambii kitu, historia inaweza kuandikwa.
Sisi ndo magwiji.
Yes.
Lolote inaweza katokea.
Na sio lolote, historia inaweza kaandikwa.
Pale.
Yes.
Lakini licha ya maneno yote hayo ya kukuhitaji ushindi pengine na tumeona kuna kama hofu ya mashabiki wa Simba pamoja na uongozi kama imepotea. Ni kweli kuna kama kuchukulia poa hivi.
So kuchukulia poa, samani. Ngoja niongezee kitu hapa. Ukitazama kauli ilikuwa anatoa Ahmed Ally, kila mstari anaozungumza, lakini anasema ikitokea.
Na kweli amesema matokeo yoyote yale.
Tumetazama interview na Raymond hapo. Ikitokea. Kwa hiyo Ahmed Ally mwenyewe anafahamu ugumu ambao Simba inaenda kukutana nao Algeria siku ya Jumapili.
Waenda kukutana nao. Okay. Na ndio maana akasema ikitokea sare, ikitokea tumepoteza, ikitokea tumeshinda, sisi ni matokeo mazuri kwetu wana Simba.
Kupoteza kuwezi kwa matokeo mazuri.
Raymond, ni kweli. Ni kweli Ray, yani ni timu mnatoka hapa, mnaweka bajeti, mnajiandaa, mnaenda kule. Ni wazo la kichwani kwamba ni ushindi. Lakini kulingana na mpinzani wako ndo labda unaona nitapoteza. Ila unaiona ile, wewe unalia, mimi sioni, unajua sioni hofu ya mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba kama vile kuna hofu ya kusema au mchezo kama ni wetu tayari huu.
Well, nafikiri kama umepata saa kumsikiliza Ahmed Ally, anazungumza kwa kutaka kuondoa pressure, kwa sababu ukiangalia ni mchezo mgumu, lakini pia wanaenda kucheza ugenini. Tunajua mpira wetu wa Kiafrika pale ambapo unacheza ugenini, lakini pia form ya timu ya Simba kwenye mechi mbili za mwisho sio wow performance. Yani Simba anashinda lakini humuone akimdominate mpinzani.
Nashawishi.
Wamecheza dhidi ya Pamba, mtu anategemea total domination kutoka kwa Simba dhidi ya Pamba, lakini kipindi cha pili ilikuwa mtafute mtafute.
Wali struggle sana.
The same applies kwa Bravos. Kipindi cha kwanza Simba akacheza vizuri, cha pili Bravos alionekana kuwa hai kuliko klabu ya Simba. Lakini pia amegusia engo ya kukusanya alama, anasema wao walikusanya alama 3 nyumbani.
Okay. Tatu.
Lakini pia wanasema hata wakipoteza huu mchezo, hebu isikie hiyo kauli, hata tukipoteza bado tuna michezo miwili ya kupambania nyumbani, of which we all know, kila siku huwa tunazungumza calculation ya kwenye magrupu haya, walau uwe na pointi 9 mpaka 10 ndio
Huu mchezo ya kupambania.
10.
Kwengine huko utakusanya.
unaweza ukaenda kwenye hatua inayofuata. Ukiwa na 7 sijui 6 huko unakuwa unamuomba Mungu bana.
Ukiwa na pointi 7 ama hizo 8 unaingia kwenye sabu za tuki waki.
Tukiwake.
Usijui.
Tukishinda wakifungwa au tukishinda wakisare.
Tuki
Mtoto wewe mwambie mtoto kachelewa
Mungu asante. Bwana tukiwake, Tukishinda sawa, tukipoteza.
Kwa hiyo mnakuta sasa kwa nini mjiingize kwenye hiyo pressure? Unajua mimi nasema hata mchezo ambao Yanga amepoteza hapa
Huo ya dhidi ya Al Hilal.
wa dhidi ya Al Hilal. Ndio kwanza mechi ya kwanza, na huenda wasione kipindi hiki athari ya kupoteza ule mchezo. Lakini tunakoendea utakuta kila mmoja analilai kushinda katika uwanja wake wa
Unyumbani.
nyumbani kwa namna yoyote ile.
nyumbani kwa namna yoyote, kwa sababu ujue Afrika, ujue yani sawana leo tuko away ugenini, yani mko ugenini kweli,
Yaani mpo kwa watu.
sio maana leo. Unajua wenzetu wameshatoka katika dunia ambayo sisi tupo, unajua wenzetu kienda ugenini kuna vitu ambavyo ni fair yani kwanza hamna yani.
Ndio.
Lakini Afrika Simba wanatoka hapa ukienda Algeria, yani nasema kweli ni kwa Algeria ni tofauti.
Nipo kwa watu.
Wa Manchester anaweza katoka Manchester
Yaani ukienda ardhi ya Mwarabu,
Kaenda Madrid
akaenda Madrid. Yani kama una timu nzuri Madrid pale pale Allianz Arena, wana ni Santiago Bernabeu, anafungwa pale pale.
Wanakuzima.
Lakini Afrika, kwa sababu Afrika wanasema kama Al Ahly. Al Ahly kwa ndo Madrid ya Afrika. Lakini Al Ahly mechi ambazo wanaweza kwenda kushinda ugenini kwenye Champions League ni mechi zinazohesabika. Plani yake ya ugenini kwenye mashindano haya ya Champions League ni kutafuta sare, au hata kama anapoteza sio kwa namba kubwa.
Chache. Sare. Sio kwa ushindi mkubwa.
Yes, yani anapoteza bao 2-1, 1-0, kwa sababu anajua wewe ukiwepo ndani ya Misri, iwe Alexandria, iwe Boge la Arab, 3-4 zinapatikana.
Na naweza kafanya.
Kwa sababu mimi nakumbuka Simba alicheza na Zamalek 2003.
Ndio.
Golini Juma, kulia Panucci, Saidi Swedi, Ramazani Waso, ndani pale kwa Victor Costa na Mpoka na kina Christopher Alex, Patrick Betweli, Matola. Zamalek wako na mtu mmoja tu, Hazim Emam, Misri huyo. Alisajiliwa Fiorentina lakini akarudishwa kwa mkopo Zamalek. We Matola hapo katikati alipotea.
Bara lake hilo.
Unaambiwa Matola alipotea kiasi ambacho wananisimulia baadhi ya wachezaji walivyotoka pale, Matola akwenda vyumba, akwenda hata kuoga airport kwenye, kwa sababu alivyotoka tu pale watu wameenda kuoga na wameondoka. Matola vile vile alivyoondoka pale kapanda gari
Kaondoka.
yani safari, yani wanasubiri zake wanaoga, yeye kachoka, wamekaa kwenye kiti hapo, watu tuondokeni.
Malizeni tuondoke. Kwa nini?
Mafuriko, afu ndo namba 6. Unajua afu namba 6 za kizamani, unajua angalau leo, unajua mpira kisasa, sijui double holding, sijui double pivot, sijui nini, unajua angalau imekuja kupunguza majukumu ya baadhi ya nafasi. Lakini namba 6 zamani, yani kama namba 6, yani namba 6 ambao ni single.
shilingi 6 kweli.
Kwa hiyo unakiwa yani sijui nikwambie vipi.
Sita zamani nakwambia sita akabe
Yani unakiwa ukifanya kazi ziwe kazi chafu kweli. Leo mtu unakuta mzee wa kazi chafu, kazi chafu unazijua mtoto mdogo wewe. Sio unaelewa?
Wanajibambikizia majina tu.
Huyo Azim Imam alimtawanya Matola kiasi ambacho kocha alikuwa James Agresiana, yupo kwenye benchi Simba atapiga kama dakika 5 za kwanza. Pigo mafuriko yale mpaka mwenyewe Sianga na jamani wa Rusuni ile goli wapate kwanza wasawazishe.
Isiyo shida.
Otherwise hatuwezi kucheza mpira. Imekula mwamba, kabutua beki kamenya. Imepigwa Kaseja katoa. Kidogo Kaseja kajifanya kaumia, kafua gloves ili mradi papoe. E bwana, pasito.
Golini kulikuwa kwa moto.
Imechezwa mechi hiyo mpaka mechi inaisha pale dakika 90 Simba kafungwa 1-0 kwa sababu alikuwa tayari ameshashinda hapa kwenye aggregate.
Ndio.
Ikaenda kwenye penalti. Ndio Simba kaenda qualify kwenye penalti.
Bila hivyo.
Lakini ukiwauliza mchezaji aliyecheza mechi ile, Kama kuna mechi ambayo amewahi kuteseka kwenye maisha yake, atakwambia mechi ile.
Ya Zamalek.
Sio mchezo, kwa sababu Zamalek ujue ndo alikuwa defending champion wa Champions League ya Afrika. Na alienda kwenye Club World Cup amekutana na Madrid. Madrid amekuwa bingwa wa Champions League Ulaya. 2002 ni Zidane anapiga goli na anapiga Bayer Leverkusen.
Leverkusen anawafunika hivi.
Na Madrid kweli wakina tena kipindi alikuwa Santiago Canizares. Yule goalkeeper ambaye baadaye alienda Valencia. Madrid wamenea Santiago Canizares, wakina Ivan Aguela, wakina nani sijui kina Carlos.
Uega.
Kwa hiyo Mkunga, kwa ile maelezo yote ambayo labda tunaangazia sasa hivi namna ambavyo Simba mpinzani wao wanaenda kukutana naye, Yanga wanaenda kukutana naye.
Ni mechi ngumu, yani mechi ya kaskazini haiwezi kuwa mechi nyepesi.
Ni yupi ambaye unamuona ana pressure kubwa zaidi, yani ambaye anahitaji kujituliza haswa kati ya Simba na Yanga?
Na wote wawili.
Wote wana pressure kubwa.
Wote wawili. Akitokea hata Ahmed Ally atokee mbele hapo, atokee Ally Kamwe, akwambia tunaenda kushinda, huyo muongo.
Yaani ambaye hatari ana matokeo yake.
Wanachokifanya leo, mimi nimetazama sana interview za Ahmed jana wakati anasafiri, no leo alfajiri.
Ndio.
Na jana nimetazama interview nyingi za Ali.
Ally Kamwe.
Wanachokizungumza ni kujaribu kuwatengeneza watu kisaikolojia ikitokea wamepata matokeo ya kupoteza. Kama unamuona Ahmed Ally anaingia anatoka, anaingia anatoka. Ally Kamwe kidogo anapiga piga maneno anaingia anatoka. Mzee wangu,
Wanaongea kwa kujiogopa ogopa.
Ila key ni moja ya kujilinda. Yaani kwamba
wewe huwezi kutoka hapa eti nyinyi Yanga mtoka hapo.
Atakufa mtu huko.
Atakufa mtu Algeria. Mnauliwa nyie huko.
Au ndo kauli ya kapteni anakuambia wakikaa vibaya hata tano. Hata tano.
Wakapakata mbili.
Okay, Raymond, ukiangalia kikosi cha Young Africa ambacho sasa hivi kimeingia kwenye makelele mengi zaidi na mashabiki wake na wadau wa soka kwamba Yanga inahitaji ifanye marekebisho, Yanga inabidi jipange vizuri, at least msimu ukijigawa warudi katika ubora wao ambao watu wengi walikuwa wanausifia. Wapi ambapo unapaona Yanga inabidi ianze nacho? Kwa wewe unapoiona Yanga, wapi ambapo Yanga inabidi ianze napo?
sehemu muhimu zaidi kwenye mechi Kaina, scoring goals. Yaani funga mabao, tumia nafasi ambazo unazipata.
Mshambuliaji.
Mpira sasa hivi sio jukumu la mshambuliaji peke yake. Yaani yoyote atakayekuwa kwenye nafasi ya kufunga anatakiwa kufunga, na kama sasa hivi umeshagundua kwamba Young Africans wana struggle washambuliaji kuregister goals. Sasa hawa viungo ambao walikuwa wanafanya hiyo shughuli msimu uliopita wanatakiwa waanze kuchip in kutoa magoli. Magoli yanatakiwa yatoke kwa kila mtu mpaka pale ambapo hawa ambao wako kwenye form mbaya watakaporejea kwenye form yake. Kwa sababu ukisema umtegemee let's say Dube, Dube afungi, kwa hiyo timu haitapata magoli. Labda tumtegemee Msonda, Msonda ndo hivyo anakupa mechi hii ya kupi, Baleke ndo hivyo hata kumuona hatumuoni, Mzize ndo at
Mzize.
Na sio kumuona tumuoni, na anataja wataondolewa hadi Januari.
least. Na inawezekana Januari watu wakamnyoa.
Yupo kwenye nini wanaita? Yupo kwenye
Danger zone.
wanasema anapikwa. Soon atatemwa.
Mzize ndo na at least anakupa. Kwa hiyo nafikiri as a collective kunatakiwa kuwe na goals, kwa sababu kumtegemea mtu mmoja kwamba mshambuliaji wewe nenda kafunge, hiyo itakusumbua sana. Asipokuwa kwenye fomu inatakiwa wakina Aziz, wakina Pacome, Maxi waregister namba ambazo walikuwa na register msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri wakisoti hilo eneo, lakini pia defensively kumekuwa na uwalakini sana sasa hivi. Unaenda kucheza mechi ya away, inatakiwa uwe na heshima kidogo.
Kwa nini? Kwa nini?
Yanga mechi
Waliokuwepo hawatoshi?
so watoshi, ufanisi umepungua.
Yani okay.
Inawezekana wakawepo yule yule. Angalia kiwango cha Ibrahim Abdullah Bacca.
Baka.
Alianza msimu vizuri akafunga magoli mawili, lakini kumekuwa na question mark baadhi ya maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Angalia goli la kwanza na concede dhidi ya Al Hilal Omdurman. Baka kwenye peki yake ile mistake huwezi ukaiona Sheikh. Lakini kumekuwa na uwalakini wa ufanisi wa matendo.
Sio walakini, ngoja nikwambie kitu Raymond.
Kuna mtu alisema anahitajika labda
Baka ujue mechi za kimataifa ndiyo mechi zinazokuja kuexpose mastaa wetu wa ndani.
wachezaji.
Umeona kile tume ni Traore yule alifunga bao, ni Traore au Koulibaly?
Ni Koulibaly.
Koulibaly. Umeona alichokifanya kwenye tukio akaenda kufunga goli. Ile usitegemee, of course si waandareti washambuliaji wetu wa ndani, lakini wanakosa hiyo quality
Ndio. Kama ilionyeshwa.
kama alionyesha ile Koulibaly. Mtazamo kwani Mwamnyeto watu wanamkata kwenye ligi ya ndani?
Hawamkatai.
Mwamnyeto nchi hii kashaikuwa hadi beki bora. Tunakubaliana bwana kabisa, beki bora bwana Mwamnyeto.
Beki ghali pia.
Sio, umeelewa?
Mzawa ghali.
Nchi hii watu washakubaliana Manula ndio kipa bora.
Mzawa kabisa na
Lakini Manula sio kama wafanye makosa, wanafanya makosa. Mengi wanafanya, sio Manula, hata makipa wengi.
sana.
Lakini makosa wanafanya hawaadhibiwi, mzee wangu. Ukidumbukia mechi za CAF, kosa moja chuma. Yaani kila kosa utakalofanya utakuja kujutia. Kwa sababu umeona kile ya Koulibaly, Baka alihisi ameshamaliza, anagadi mpira.
Unaadhibiwa hapo hapo.
Nataka niugadi mpira utoke.
Sio, umeelewa?
Okay.
Jamaa akapita mbele yake akauchukua mpira, Baka amekaa chini anaangalia.
Diarra kaja, Tobo.
Chuma ile.
Sio, umeelewa? Hizo ni quality zinazokosekana kwenye ligi yetu. Sasa mkienda kwenye watu ambao watu hizi ndio shughuli zao, wana expose vizuri sana. Mnajiuliza Baka itakufanya nini pale?
Makosa gani haya yanafanya?
Lakini makosa hayo Baka huenda anafanya kwenye mechi ya Kagera Sugar. Lakini Kagera Sugar sijui Mwijage anashinda kumexpose.
Hayaonekani.
Baka labda atafanya kwenye mechi sijui dhidi ya Tabora. Tabora sitokao nani?
Kuna Yakuba Makambo.
Yakuba sijui na mwenzake nani Makambo.
Wanashinda
Hawakuadhibu. Baka tena makosa anakuja anarudia sijui mechi
kwa unataka kuniambia ma striker wale ambao wana tuseme wa kimataifa, tuseme wenye ubora mkubwa, wenye viwango
quality ni quality yani kwani Baka ile kugadi, kwani kaanza kugadi juzi? Sikia siku Baka anafanya vile vile.
Ni makosa haya ambayo yanajirudia.
No, kwake yeye sio makosa. Kwa sababu yeye anacheza kuna 100%. 70% Baka mechi anazocheza ni mechi za ligi kuu. Kama sio ligi kuu, Azam sijui nini ile
Yani domestic cups, ligi za ndani
Yako nini CRDB?
CRDB Super Cup. Akitoka hapo mechi za sijui za kirafiki.
au Mapinduzi.
Mapinduzi ndio humo humo. Mechi ambazo wanacheza ambazo ni tofauti labda ni kwenye national team level na kwenye East Champions League au Confederation, ambako huko wanakuja watu kweli.
Mchuano CAF. Za CAF.
Yaani hapa ukisikia labda sijui wadondoka Al Ahly, ujue Al Ahly unatakiwa mwambiane mbele kuna Kaharaba,
Watu ambao vyuma vya kazi.
kuna kina Afsha. Kwenye midfield hapo kuna nani yule bwana mdogo aliyefungiwa yule?
Akina Inonga wanawajua hao.
Imam Ashur.
Imam Ashur,
Sio, umeelewa? Hapo kwenye level ya midfield. Ukija kwenye midfield ya chini unamkuta Mohamed Atia. Golini unaweza kumkuta nani,
Hati.
Shanawi au Shobeir.
Elishanawi au yule mwingine yule Shobei. Nyuma hapo unamkuta nani yule Arami Rabia. Hizo ni levels ambazo hata washambuliaji wetu, unafikiri kwa nini Tambo alikuwa anafunga sana ligi kuu? Tambo ligi kuu makia hamna kipa ambaye hajamuonea. Lakini Tambo kienda mechi za kimataifa kila mpira offside. Levels.
Haya bwana, huo ni upande wa Raymond, anakuambia ni striker, lakini pia beki za Young Africa pengine ni jambo ambalo uongezeke.
Ufanisi uongezeke.
Kuna mtu naye niliwahi kusikia komenti yake kama sikosei ni Ricardo, alisema kwamba yeye mwenyewe haihukumu beki za Yanga. Sema anatamani angeona kupatikana ushindani wa beki mwingine wa kimataifa aongezeke pale kwa ajili ya kuwa challenge zaidi na kuongeza baadhi ya vitu. Hiyo ni wazo lake. Nakumbuka leo kuzungumza.
Anaoja.
Yaani sio wa kimataifa tu. Young Africans ndio timu ambayo ina mabeki watatu tu wakati.
Yeye alisema wa kimataifa.
Uwezo ukawa unacheza mechi zaidi ya 40 per season una mabeki wakati watatu. Utahukumiwa tu.
Yaani hiyo ni sawa huko umeshika kibiliti huku
Mechi ya
Na huku Mgenge, kabla sijarudi kwako, kuna tetesi ambazo sasa hivi unajua ndo muda wenyewe dirisha dogo la usajili.
kidumu cha petroli. Msimu wa embe tena nyani ya kondi.
Ukifika msimu wa nini?
Msimu wa embe unyani ya kondi.
Akodi.
Ah, wewe vipi?
akikonda mzembe.
Unaambiwa huu ndo msimu ambao hata kama wewe Mkenge unajiona kidogo zinarudi, niambie ni kumanage.
Aikonda mzembe.
Yaani shilingi ngapi? Kuna Jonathan Lombo, huyu ni winga kutokea ardhi ya Kongo akitumikia klabu ya AS Vita, ambaye naye pia ameingizwa katika daftari za tetesi ya kwamba yuko mawindoni na macho makubwa ambayo yapo mbele mpaka sasa hivi ni wananchi Young Africa wanamuinda kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwa upande wa mawinga wao ambao wapo nao. Huo ni upande wa Yanga na huo ndo mtu wa kwanza. Wapo wengi wanazungumzwa, lakini Jonathan Lombo yeye ameingia katika maneno sana, watu wengi sana wanahusisha sana usajili wake katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Young Africa. Je, unaiona nafasi ya winga iboreshwe upande wa kikosi cha Yanga ama pengine tuseme tuache tu, tutajua hapo baadaye?
Kabla kujibu swali lako, Yanga kwanza ina bondi kubwa sana wachezaji kutoka Kongo.
Yes, sana.
Nchi hii aliwahi kupita mtu mmoja aitwa Shaban Nonda Papi.
Msimu gani huo?
Zamani, zamani sana. Mimi kwa macho yangu nimemuona.
Ndio.
Kwa macho yangu nimemuona Shaban.
Mkongo huyo hatari.
Kwa macho yangu nimemuona katika uwanja wa Gadeni anafanya mazoezi pale Gadeni.
Garden pale. Okay.
Na kwa macho yangu pia nikamuona Shaban Nonda Papi yuko Old Trafford.
We.
Na yuko Old Trafford sio ameenda kutembea,
Ila hiyo Old Trafford hiyo uliona kwenye TV.
hiyo kwenye TV.
Okay.
Pale Old Trafford sio kaenda kutembea. Shaban Nonda Old Trafford kadumbukia na FC Porto, anawafunga Manchester United. Huyu ni Shaban Nonda. Toka hapo wakaja kina Constantine Kimanda, wakaja kina Banza Shikala, sasa hivi ni pastor, yuko Tegeta.
Ndio.
Yes. Kwa miaka hivi karibuni tumeona kina Fisto, Soda ya Bemba, Quadra Madra Malking, tukamwona kina Papi Kabamba,
Kina Juma Shabani. Yes.
Hasus.
Shishimbi, Jesus de Capella Morocco,
Usimsahau ndugu yangu nini Kisindo aliitwaga
Tuisila.
Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Alafu sio Tuisila, ni Tuisila.
Ni nani? Tuisila.
Tuisila Kisinda, Tuisila.
Tuisila.
Tuisila, Tuisila.
Sio tui.
Ni kama pia hata mwingine Mkoko Tomombe, Tomombe naye pia. Kwa hiyo wana hiyo bondi kubwa na wachezaji kutoka Kongo. Nikija kwenye swali lako, Yanga na huo uhitaji.
Mawinga.
Yes, kwa sababu ukitazama wanaopanga kwenye nafasi hiyo wengi wanavunjikia ndani. Yanga inaweza kuanza labda Diala, sijui nani nani nani, kulia utamuona Maxi, kushoto utamuona Pacome.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini wote hao hakuna ambaye atakupa winga. Maana unajua tunavyojua winga, winga ni kuchukua mpira, kuwatambuka watu wawili, kutia cross, au muda mwingine unadumbukia mwenyewe ndani.
Alisia yani. Umu, yani umu tu.
Yes, ambazo shughuli hao hawafanyi. Pacome anaweza akachukua mpira, Tadesha atachukua watu wawili, ataweka mpira pale, anaondoka kupasiana. Maxi atakuja huku kwa sababu ni mtu ambaye ana work rate kubwa kiwanjani, ataenda pata nyang'anya, ata nini kidogo hivyo, lakini winga is a winga.
Yes.
Yanga mimi sijamuona. Kwa hiyo kama wanahusishwa na kumsajili winga, atakuwa ni usajili mzuri ambao sasa shida moja, YouTube haijakuwa na mchezaji mbaya. Mimi nimemtazama mchezaji YouTube.
YouTube kwenye mambo yetu ya video yale.
Yani YouTube hata mimi nakata vipande vyangu.
Sasa wewe director Gede anakukatia vipande unakuwaje?
Unapiga TikTok zako zile shwa.
Yaani mkiniona tu huyu teka anatakiwa asajiliwe. Sasa nikishakuja sasa, bwana ndio huyo hapo.
Au kuna mwingine?
Umeelewa? Kwa uhitaji Yanga na huo uhitaji. Na nimemtazama bwana mdogo YouTube, ni mchezaji mzuri, ana 22, ana 22 ya Kiafrika bwana.
Na mdogo pia 22 tu.
Tafutia chakula.
Bwana. Au unataka kuniambia kama mambo ya Joshua Mutale.
Nisikilize. Unaweza kuta huyo mwenzetu, nisikilize, unaweza kuta huyo mwenzetu tu. Basi tu mambo ya kutafuta maisha basi.
Mwenzetu vipi?
Yaani kiumri.
Mwenzetu vipi?
Mwenzetu vipi? Sasa hivi subiri kaina, mimi nafanya mazoezi napunguza tumbo.
Wewe 14.
Nikwambia mimi 22, wewe unaruka vipi?
Wewe unakuwa mzizi kabisa.
Lakini mimi babu ujue. Sio, umeelewa? Na jana mmekata keki hapa.
Chuma cha kavu.
Kimeongezeka chuma kimoja.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mi bwana Afrika siangalii zaidi umri. Mimi naangalia ufanisi kiwanjani.
Yeah, of course.
Kwa sababu ukitazama umri kuna watu unaweza ukawaonea. Kuna mtu mwingine ana miaka 20 tu, tusaidie kaka. Lakini mwenye miaka 20 anashindwa kucheza. Mtu mwenye miaka 40 na anacheza vizuri tu.
Anacheza, anawasha vibaya.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Yanga watampata, na nilichokiona kwenye YouTube kikaa kweli kipo, akaenda ukitoa kiwanjani, ni mchezaji mzuri sana.
Mzuri sana. Wanakuambia sasa hivi Yanga inaamua irudi katika ubora wao ula kutumia mawinga sana. Na tunaliona ile pengine au ndo kocha Ramovic ni mipango yake. Maana wanasema kila mwalimu anakuja na vitu vyake. Either ni maombi yake ama pengine Young Africa wao ni mipango yao toka awali kwa ajili ya kuongeza wachezaji wa namna hii.
Well, nafikiri ukiangalia Young Africans chini ya Miguel Gamondi kama alivyoweza kuzungumza Mkeenge Abdullah, Young Africans ukiangalia inacheza namba 10 watatu na namba 10 hao wanaenjoy zaidi kucheza kwenye pockets, yani kwenye nusu nafasi katikati ya center back na fullback, lakini pia pande zote mbili inakuwa hivyo, na huwa wanawaruhusu mafullback wao sasa Boka Mayday pamoja na Tora Yao Kwasi kwenda kuattack kwenye mapana ya uwanja.
Chadraki.
Yote ni kwa sababu hawana natural wingers. Kwa hiyo utaona wale namba 10 watatu wanaingia ndani kwenye pockets of space, lakini pia unaona mafullback ndio wakioperate kama wingers pale ambapo wanaenda kushambulia. Lakini sasa ukija kwenye trademark ambayo yuko nayo Sead Ramovic akitoka kwenye timu ya TS Galaxy, yeye ni mtu ambaye alikuwa na operate, anacheza na 4-2, yani mfumo ni ule ule, ila yeye ana prefer zaidi kuwa na namba 10 mmoja na wingers wawili. Utaona kwenye kikosi chake alikuwa na winga kama Mbata, Sebele Sebele, walikuwa ndo mawinga ambao alikuwa anawatumia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni ushauri wa Sead Ramovic pamoja na mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Young Africans Moalin kwamba tunahitaji dimension ya tofauti, kwa sababu sasa hivi inaonekana tuko too predictable na ishindikani kuwa na options zote mbili. Ukasema labda mechi hii kutokana na mahitaji ya kimbinu nitacheza na namba 10 watatu. Mechi hii kutokana na mahitaji ya kimbinu nitahitaji natural wingers. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kigeni kwenye football na inakuwa ni rahisi ama nzuri zaidi pale ambapo mwalimu unakuwa na option tofauti tofauti, kwa sababu ukiwa na option moja wanakukalili tu kwamba Young Africans wanacheza namba 13, wanyime nafasi zile katikati ya center back na full back, wafinye pale, waache wakacheze pembeni.
Wakisqueeze tu. Mmekwisha.
Wakipiga cross hawana good header, hawana mtu ambaye anaweza akapiga vichwa kwa ufanisi, lakini hata wakipiga cross si tuko wengi kuliko wao kwenye eneo la kujizuia. Kwa hiyo nafikiri kama ni pendekezo la Sead pamoja na Moalin ni good option kuwa nayo, ni silaha tofauti kwenye arsenal yako pale ambapo unakuwa unaenda kumshambulia mpinzani.
Na kwa kuongezea lei, hata kiasili Yanga ndo nchi iliyozalisha mawinga wengi nchini.
Sawa.
Yeah.
Yaani winga pekee ambayo nchi pekee ambayo wametamba hawajapita Yanga ni wawili tu. Ni Steven Mapunda Garincha na Ulimboka Mwakingwe.
Kingwe.
Lakini waliobakia wote Abubakar Salum Shwaboy, baba yake na huyu Shwaboy.
Sawa.
Baba yake alikuwa ni winga hatari sana. Mzee Shua.
Hivi ni zao la Young Africa ama ni Azam?
Baba sasa, achana na mtoto.
Abubakar Salum Shwaboy, so huyu Salum Abubakari
Sure boy wa sasa hivi.
wa zamani.
Sasa ndo wale wanashindwa kumtofautisha Karume baba na mtoto.
Yeah.
Ndo hao.
Abubakar Salum Sure Boy. Yaani ulivyotamka hivyo kwa akili yangu kazani ni kijana akasema vipi sasa winga
Salum Abubakar.
Sasa hivi subiri, hivi wakati mzee mwenyewe Shwaboy anafanya shughuli zake.
na
Huyu Shwaboy wa sasa hivi si yupo kwenye nini? Kwenye biashara anajisemaje bla
Alikuwa karanga.
Basi.
bla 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 bla.
Basi.
Sio, umeelewa?
Okay, tumalizie muda utotoshe.
Kwa hiyo kuna huyo, kuna Eddie Bill Jonas Onyamila. Achana huyo mtu. Kuna mtu mwingine tuamlisho Alfa Ngasa.
Ngasa huyo.
Hao na ukutajia mzee wangu sio mchezo.
Simon Epigod.
Simon Epigodi Msuva.
Msuva.
Hao ni wajuzi juzi. Kiasili hao watu wote Yanga. Na Simba iliitwa Lunyas kwa sababu midfield nyingi ambazo yani watu mnacheza ile mpira ni football ta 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 ni Simba, na mara bwana hawa Lunyas, kwa maana ngoma inaekwa chini kwenye nyasi inatembea.
Inaonekana. Natembea, nateleza.
Kwa hiyo kama Saidi Ramovic na mkurugenzi wake wa ufundi Bwana Abdul Halim, nimempatia Abdul Halim Moalin, wamekuja na hiyo idea, watakuwa wamekuja na idea ya nyumbani kabisa, kwa sababu
Moalin. Moalin.
Ndo asili yao Young Africa.
kiasili yani Gamondi, tuseme Gamondi hata na Nabi,
Nabi.
Nabi.
labda hata na yule
Haujaliona lo?
Hansi hawaku, yani ile Yanga asilia haiko. Yanga ilikuwa yani Yanga pasi mbili tatu winya kwenye kibendera na cross cut anaeka ndani pale.
Ndio maana Tambo alikuwa na enjoy sana.
Yes.
Kwa hiyo asili inarejea tena nyumbani.
Asili inarejea jangwani.
Wanasema nyumbani ni nyumbani, na jambo lolote ambalo limezoea kuwa zuri nyumbani haliwezi kuharibika.
Ni kama tembo tu.
Ni kama tembo nini?
Usijenge nyumba yako njia ambayo tembo aliwahi kupita.
Utakula hasara.
Siku tembo akata miaka 100, si wakirudi anapitia pale pale. Kaka, njia nyingine si ile ipo. Mimi nilipita
Hawezi.
Acha karibu.
hapa.
Ni mtajua nyie.
Nataka nipitie baba. Sawa bwana, sisi tunamaliza hivyo. Tulikuwa na kesi chache zaidi, lakini tumezihukumu vile ambavyo wewe ulikuwa unatamani kuyasikia, lakini kwa sambamba na Raymond Elias Malafiale pamoja na Mkienge ndugu yangu hapa.
Tumezungumza kwa uzuri zaidi, lakini hatutaacha kukumbusha kwamba PMTV unaweza moja kwa moja kutufuatilia kwa habari zote ambazo sisi tunakusogezea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ pale Instagram. Unaweza kutufollow ili uwe wa kwanza kujipatia mazuri yote ambayo sisi tunakusogezea. Nilikwambia kuhusu Royal Win Plus, ni michezo ya kasino ndugu yangu, ndani ya www.pmbet.co.tz, ambapo huko kuna mikwanja mingi kweli kweli kila siku, lakini ndinga zinatoka kila siku. Ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu sasa hivi kujimilikisha ndinga yako. Disemba ndo hiyo, usije ukalipia basi familia nzima. Nenda ukamiliki gari ili uende nyumbani huku ukiwa na tabasamu. Sawa?
Na familia zetu ukienda na gari unaheshimiwa.
Heshima inaongezeka.
We, hata kama una hela ukiambia tu mwaka ulikuwa mgumu.
Ukienda sio na sio
Ukienda sio umepanda basi fulani, hata kwanza hata watumi mtu wa kukuchukua.
Au kuna mawili, uende na gari lako au uende uambie jamani basi mfike hapo niwakute, maana na mizigo mingi kweli kweli. Hiyo nayo utaheshimika kidogo. Haya bwana, mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana Director Vision. Tukutane tena ndani ya PMTV kwa yote ambayo tunakusogezea hapa.